Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kuwa siku zote aliishi kwa anasa. Mstari wa 20 unasema, na maskini mmoja jina lake Lazaro uwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. 21 anasema, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Sasa huu ni mfano ambao Yesu
Baraka ni nguvu ya kukufanikisha au kukutajirisha. Lakini hali ya hawa watu wawili inayozungumzwa hapa, kinachonishangaza, kwa nini Lazaro maskini atajwe jina alafu tajiri asitajwe jina? Nikaelewa kumbe unaweza ukawa na jina ukawa tajiri lakini ukakosa jina. Na nikaelewa kabisa ya kwamba hali ulionayo haikufanyi ushindwe kufanya maamuzi ya baada ya maisha haya, wapi unaelekea. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo Mungu anachotaka pamoja na kutajirishwa, miliki na utajiri wako ukiwa pamoja na Yesu, ambaye huyo ndiye chanzo cha maisha yako na uhai wako na chanzo cha baraka zako. Kwa hiyo Biblia inasema hawa watu Ibrahim na malaika, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Kuna vitu viwili hapo unaviona. Huyu anasema alitwaliwa, manake tungetafuta. Inua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Alipokwenda kuzimu, sikiliza, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni mwili wa rohoni. Huu mwili wa rohoni haufi. Haufi kwa maana ya kuzikwa, unaenda kuishi mahali ambapo umechagua. Kama ni jehanamu ya moto wa milele, utakaa huko milele. Bibi yetu ameokoka, ameishi na Mungu mpaka dakika ya mwisho. Tunaamini kabisa tutakutana naye siku moja. Na hii inatukumbusha kwamba kuishi duniani ni kuchagua. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maandiko yanasema akazikwa katika moto huu. Tunaenda sawa? Maana yake maamuzi aliyoyafanya kabla ya ile siku ya mwisho, kuna mahali alikwenda kupumzika, na hapo kwenye kupumzika kuna moto. Jamaa analia, lakini anapopata macho yake, anafungua macho yake, anamuona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahim akifarijiwa. Kwa hiyo alichokuwa anakiona, analia, anamwambia Ibrahim baba yetu wa imani kwamba mwambie Lazaro achove ncha ya kidole tu, ncha kiasi ifya, sio maji ya Dawasko wala sio maji ya uhai. Alikuwa anatafuta maji ya uzima ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, ambapo hapa duniani ukiwepo, hayo maji ndiyo yanakata kiu na ndiyo maji yanakupa uzima kuanzia hapa mpaka utakapokwenda. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa jinsi ya mwili wa rohoni, alafu apumzika. Laiti kama ukimwambia bibi rejea tena duniani, atakwambia hapana, maana raha iliyoko huku siwezi kufanisha na chochote. Ndio maana Biblia inatuambia kwenye Ufunuo 14, heri wafu wafao katika Bwana, asema Roho, maana hao wanapumzika. Bibi amemaliza mwendo, amepumzika. Ninachoongea hapa, naongea na marehemu watarajiwa. Sisi wote hapa ni marehemu watarajiwa. Kuna mahali baada ya maisha haya tunaelekea, lakini unachotakiwa kufanya ni kufanya maamuzi ukiwa hapa hapa. Sio swala kusema utaswaliwa sana, sio swala utasema nitaita mapadri, mitume na manabii. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Mtu mmoja akawa anaimba anasema, alale pema peponi kamanda, Nikawa najiuliza, huko peponi aliwahi kwenda akarudi au ameandaa maskani ya mshikaji wake? Katuambia huyu jamaa ananuka sana, kwa hiyo fungeni vitambaa kwenye pua zenu. Nikasema ina maana Hamisi amefikia hivi? Fikiri hata yule aliyempenda, aliyemuita my darling, my carpet, my kaptula, leo kwa nakwenda kwa Hamisi, sio nakwenda kama mvuta bangi, nakwenda kama mtumishi wa Bwana kumuonesha upendo wa Kristo. Mungu alinipenda mimi nikiwa mchafu, anampenda na mwanadamu huyo huyo alivyo hivyo hivyo, na anakupenda na hivyo hivyo jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoingia kwenye kile chumba, Hamisi cha kwanza aliponiona akasema, mwamba umekuja. Nikamwambia ndio nimekuja rafiki yangu. Akaniambia neno moja, nimeteseka sana na huu ugonjwa, ni heri nife nikapumzike. Nikamwambia Hamisi, unajua unakokwenda? Ni misemo tu tunasema kwamba bora amekufa amepumzika. Mungu anaangalia mwisho wako, sio mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Hamisi, unajua unakokwenda? Akasema najua napokwenda. Wapi? Naenda kupumzika, nikisha kufa kuna shughuli yote. Nikaambia baada ya kifo kuna hukumu. Mungu aangalie mateso. Aniambia vitu vya ajabu sana Hamisi. Kaniambia mpaka hapo unaponiona, mke wangu anijali, watoto wangu hawanijali, nimeachwa kama unavyoniona humu ndani. Samson, nimesikia umeokoka sawa, nimeona mpaka klipu zako sawa. Je, unaweza ukaniombea Mungu anichukue nife? Nikamwambia yeye hakuja kufanya ufe, alikuja tuwe na uzima kisha tuonao tele. Kwa nimekuja hapa kumwakilisha yeye aliyeniokoa mimi. Nikaongea na Hamisi maneno mazuri sana. Hamisi akaniambia, Samson, nasikia amani ndani ya moyo wangu. Nikamwambia Hamisi, sharti ni moja tu, kama unataka kwenda Jannat Firdaus, hiyo mnayoisema, unatakiwa mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wala sio kitu kingine, wala sio kuswaliwa sana, wala sio kushangiliwa na umati. Hapana, Mungu anautaka moyo wako. Haleluya.
Nikaongea na Hamisi. Hamisi akaniambia sikiliza. Tukaomba pale, nikamuongoza sala ya toba, nikaita wenzangu, tukamwombea Hamisi. Tukaomba sana. Na kweli tulilia sana sana. Mimi wanasema neno moja, vijana wengi sana, ndoto nyingi sana ziko makaburini. Unajua adui hataki ufikie ndoto zako. Na ndio maana unaona, angalia tu watu tunaoongoza kufa ni wengi sana, ni vijana. Hatutimizi maono yetu. Lakini Mungu anaposema na wewe namna hii, ina maana bado anahitaji kuna maisha uishi. Bwana Yesu asifiwe. Hamisi akamkubali Yesu. Tumeondoka wiki moja, akanipigia simu akaniambia, Samson, nataka nije kanisa unalosali. Nikamwambia niko mbali sana, niko Mtwara, lakini bado una neema ya kwenda kanisani. Akasema ninasali kanisa fulani. Akanitajia hilo kanisa. Nikamwambia hilo kanisa usiende, maana ni kanisa ambalo alihubiri toba na msamaha wa dhambi, linahubiri mafanikio, usiende. Mungu kufanikisha atakufanikisha, hapo usiende. Nikamwelekeza kanisa moja kule Temeke, alikuwa anachunga marehemu Koi, sasa hivi kuna mchungaji mwingine. Nikamkabidhi kwa mwinjilisti pale, nikamwambia endelea kusali pale. Akaendelea kusali pale.
Adamu, umekuja kwangu, nataka uje upumzike sasa, maana nakuhitaji Hamisi, uje upumzike. Hamisi anamwambia mke wake yule ambaye alinieleza Samsoni ya kwamba kuna mali amekwenda kutuandalia, amenisemesha ninaondoka sasa. Mkewe hakumuelewa kabisa, akaona kwa sababu ameumwa muda mrefu labda amechanganyikiwa. Alikuwa anaimba tenzi hii, anasema Bwana huu sehemu yangu, alafu yale maneno anasema katika safari yangu. Mkewe ananiambia alivyokuwa anaimba vile, nikimtazama Hamisi, sio Hamisi yule ninayemjua, anatoka machozi, uso unang'aa. Hamisi akafa amelala. Alimwambia mkewe, najua sasa ninakokwenda, lakini mwanzo sikujua napotaka kwenda. Sasa nakwenda kupumzika kwa Baba. Yule aliyeniambia Samson, niko hapa kukwambia Mungu anasubiri maamuzi yako. Mungu anasubiri maamuzi yako. Haleluya.
Sikiliza sasa kitu kinachoweza kutokea. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya. Kwa hiyo kila mtu alipoamua maamuzi katika mwili huu
Kuna mahali alienda,
na hapo mahali unapofika kuna
kufarijiwa. Sasa huko alipokwenda huyu jamaa kuna mkongoto balaa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Ustazi Makambo, alishafariki kipindi ile na kunywa sana pombe, bangi sana. Tumetua mwisho tu kuna mkongoto balaa. Aliniogopesha sana. Nikawa nawaza ule mkongoto, alafu kingine nilichokuwa nawaza ule udongo ukija ukifukiwa, akija Mungu akisema simama juu mpaka utoke kule chini. Kwa nikawa naogopa hivyo vitu. Ni hofu ambayo kwa sababu sijui napoenda ni wapi, kwa hofu inajengeka ndani yangu. Nikamwambia Makabo, sasa yeye nafanya, akasema
Swali kabla hujaswaliwa.
fikiri sijaokoka. Kwa nikatafuta namna ambayo na mimi nitakaa vizuri, ndio nikaja nikakutana na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri alipoambiwa maneno haya bado akaendelea kuvunjwa moyo. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili kwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akamwambia akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la baba, lakini kama akiendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza kina Musa malenga na manabii hawatawashawishiwa hata kwa mtu akitoka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa kinamfanya aseme maneno ya maumivu kwamba na mimi na ndugu watano wakashuhudiwe wasije kuingia hapa, kama akitoka mtu huku ataamini tu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipofika mahali akasema, basi aende mtu akawashuhudie. Hiyo nafasi haipo. Hawezi kutoka mtu katika wafu kukwambia kwamba kuna jehanamu. Tutakwambia sisi wanadamu wenzako, kwa msaada wa Roho Mtakatifu atatufunulia, tutakueleza. Na kama utaamini
Ndio utakwenda huko unapotakiwa ukakae uburudike.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio swala kuambiwa tu bwana ukifa shughuli yako imekwisha. Hapana, bado huu mwili kuna mahali unaenda. Na ndio maana Yesu
Mmoja hapa, unavyojiona ulivyo, jua kwamba kuna muda umebakiza utaondoka. Sijui ni nani, lakini wote hapa ni marehemu watarajiwa. Hakuna mtu atakayekwenda mbinguni kwa kupaa wala kwa motoka, hapana. Sharti mwili huu urudi kwa vumbini, na huu mwili ni chakula cha wadudu. Tumekuwa bize sana kufanya mahitaji ya mwili, ni sawa, lakini pamoja na yote mkumbuke muumba wako kabla hazijaja siku za hatari. Utafika mahali utasema ningejua, ningesikia, lakini wapi? Ndio maana leo kila mtu ukimwambia anakuambia mimi na dini yangu. Una dini yako sawa, lakini bado kahaba, bado ni una kidumu, bado unarukaruka kama ngedere, hujatulia nyumbani kwako, una mke lakini bado unafuata wenzako, bado na unasema nina dini yangu.
Mimi sisemi habari ya dini, nasema habari ya maisha, wokovu. Wokovu ni Mungu kumtafuta wanadamu, na wokovu sio dini. Wokovu ni maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
Kwa lazima unapoingia ndani, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nilikuwa tunasafiri natoka Dar na kwenda Mwanza, nilikaa na jamaa mmoja kaweka headphone zake, anafanya hivi, najiuliza huyu anasikiza nini humu ndani? Sho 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 yo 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 yo. Sasa akifanya hivi ananigonga, nikilala nikisinzia nashtuka, na nikaona huyu anayatafuta atayapata sasa hivi. Nikamwambia ese, vipi mama? Akaniambia poa. Ah, vipi? Akasema nasikiza dude hapa. La nani? Ah, ili dude jipya. Ah, la nani? Diamond ndio mwanangu. Akaweka tena. Nikamwambia Mungu, naomba nipate wakati na huyu. Sasa ile dubwasha likaisha chaji. Nikasema ehe, hapa hapa na mimi nianze kumpa mistari ya mbinguni.
Nikamwambia mwanangu, sikiliza, hivi hapa tukifa wewe unaenda wapi? Akasema wewe uchulo. Nikamwambia hapana. Ikitokea ajali hapa tunakufa wote, wewe unaenda wapi? Akanambia sikiza mwanangu, unajua kuna watu wengine midomo yenu. Nikamwambia unanifahamu mimi? Mimi naenda Mwanza kuhubiri na naenda kulitangaza neno la Bwana. Nikifa hapa sasa hivi najua nakoenda wapi. Wewe unajua unakwenda wapi? Akanambia si wataniombea? Atakuombea nani? Maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Wewe ukishakufa shughuli imeisha. Sidanganyike eti wao tutaita makatekista watakulisha mkate sijui wa baraka. Huu ni huo. Hamna pepo ya namna hiyo. Hamna pepo ya kusema eti mimi nasali sana natoa sana sadaka. Hakuna. Akaniambia sasa unasema nikamwambia mimi nikifa na mahali naenda. Na hapa ujue kabisa usalama wa hii gari kufika kule tunakwenda ni mimi mtoto wa Mungu niko humu ndani. Akalitoa dude akaliweka kwenye begi. Nikamwambia asante Yesu, naanza injili na huyu. Nikaanza kumshuhudia. Akaniambia wewe unaitwa na nikamwambia mimi naitwa Samson Sungwana, nimekaa sana Keko, muuni wa zamani niliyostafishwa na Yesu, na plus mchawi yule wa kuruka tena sio na nungo na ndala. Akaniambia, nikamwambia una msanii gani unayemfahamu wewe? Akamwambia na wanangu wewe ni kina Juma Nature, una namba yake ya simu? Mpigie. Akaniambia Nature sina na Manex. Nikamwambia yule aliimba Manex nina data. Mpigie simu mwambie hivi kuna jamaa nimekutana naye na kujua wewe. Akampigia bwana. Manex akaongea naye akamwambia nani? Akamwambia anaitwa Sam Mwamba. Ah, huyo mwanangu sasa hivi mlokole huyo. Nikamrudia tena, unaona wewe unajua mimi mlokole, nimeimba naye. Kwa mimi anajua kuna mahali na kwenda. Jamaa akawa mpole. Nikamwambia sasa nakurudia tena. Tunakoenda tukifa unaenda wapi? Mimi na hilo tu. Hapa hakuna tena hip hop. Nikaanza kumtazamisha maisha yake. Baadaye akasema Bwana, naona ninakosa amani ndani yangu. Nifanyeje? Nikamwambia ni very simple. Fatisha maneno haya. Akafatisha yale maneno. Nilipomaliza nikamwambia sasa ndio umeokoka. Nikamwombea Mungu, Mungu ampe nguvu ya kusimama. Nikaona anatoa kipochi, anatoa ile nilikata. Kumbe alikuwa na kucha mbili kazifuga, akaanza kuzikata. Nikasema asante Yesu, wokovu umefika hapa. Taratibu akaanza kukata, akaanza kukata, akatoa na eleni moja, akatoa, akarudisha. Akasema sasa, nikamrudia tena, vipi ukifa unaenda wapi? Akasema tunaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaka kusema nini? Unapolisikia neno ukafanya maamuzi, Mungu hajali ulivyo. Mungu anachoangalia ni wewe ambaye alikuumba kwa sura kwa mfano wake. Haijalishi wanakuita malaya, wanakuita kila aina majina, hiyo sio issue kwa Mungu. Mungu anachotaka moyo wako. Ndio maana wakati naokoka nikamwambia Mungu, hivi kweli umenisamehe kweli? Mungu nilimuuliza sana maswali. Akaniambia ndio, nimesamehe na kusahau. Kwa hiyo na wewe jisamehe na kusahau. Kwa sababu nilikuwa naiangalia picha niliyokuwa nayo. Wewe wenzako wanalala vitandani, wewe unalala makaburini. Unatembea usiku na suti za Mungu asikie na afahamu. Nimelala makaburini sana, nimeua watoto watu kichawi sana tu. Mimi nimelala na maiti kule Mochwa, nimelala na maiti. Najua ubaya wa shetani. Najiona msela, una usela gani? Una lolote? Boya tu wewe. Kama ganja nimevuta, sio ganja tu, chai ya bangi nimekunywa. Lakini vyote hivyo ni ubatili. Kama mademu nilikuwa nao wengi tu kuzidi wewe. Nilikuwa namkaribia kidogo Suleiman, maana alikuwa na wanawake buku. Lakini wote ni ubatili. Suleiman akasema yote ni ubatili. Paulo akasema yote ni ubatili, anahesabu kama kinyesi kwa sababu ya uzuri wa kumjua huyu Yesu. Nilikuwa navunja makufuri kwa mkono. Yaani Yesu angechelewa kidogo nilikuwa nakuwa shetani kasoro uso tu. Lakini leo niko hapa kukwambia maamuzi yako ndio Mungu anayosubiri. Haijalishi wewe ni nani. Ukitembea Keko ukauliza Mwamba, na kwamba sasa Mwamba ni mchungaji. Na nikipita maana nasema anapita mtu wa Mungu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata nikifa leo na kwenda Yerusalemu mbinguni kuketi na aliyeniita, aliyeniumba. Mpigieni Yesu makofi. Hata kama umeweka mikono kichwani utakufa tu. Wewe piga makofi tu Bwana. Hii ni halali, lazima tuambiane ukweli. Haleluya. Fanya maamuzi. Wewe fikiri paka bibi analala akiwa uzee. Fashion ngapi zimepita? Kazikuta fashion sasa hivi wanawake wanaweka kope, utafikiri wiper za trekta, kaziona. Kuna bibi inaitwa mishangazi, kaiona, lakini bado kang'ang'ana na Mungu wake. Nilikuwa natafakari sana hivi vitu. Hivi kwa nini yule jamaa aliyoimba akasema msalaba mbele dunia nyuma, aliona nini? Nilitafakari sana ule wimbo, nikatafuta historia ya ule wimbo, nikamfuata mchungaji, naomba niambie historia ya huyu aliyeimba huu wimbo. Akaniambia ni mtu aliyeishi Amas, India, karne ya 19. Aliokoka kutokana na uamsho utokea mwaka 1880 Wales, Uingereza. Hawa jamaa wakaenda India. Huyu jamaa akaipata neema ya wokovu, yeye pamoja na mke wake na watoto wawili. Kwa alipoingiza imani ya kigeni kule India, Galo, chifu akapata habari kuna mtu kaingiza imani isiyo ya kwetu, ikabidi aitwe. Alipoitwa akaambiwa, imekuwaje unaleta imani nyingine cha Yesu? Wakaitwa vuta mishale, wakavuta mishale, watoto wakapigwa mishale, watu wawili wakafa pale pale. Wakati wanahangaika watoto wanakufa, jamaa anaona na mke wake akageukiwa, akaambiwa, Naksangu nasemaje? Akaimba akasema, nimeamua kumfuata Yesu, mimi sitarudi nyuma. Wakaona hapana, labda tukienda kwa maidaringi wake tukamuua ataamua abadilike. Wakamuuliza tena, je, unaweza kuamua kugairisha? Akasema hapana. Ukavutwa mshale, akapigwa mke wake, akadondoka chini ya kava. Akaambiwa, unaona sasa, imefikia wakati hauna wa kuambatana naye. Akasema sawa, ingana sina wa kuambatana naye, nitamfuatana na Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Ule